Ndani ya dakika 5 umeme ulipokatika, ikachukua tena dakika 5 tena zilizofuata, tukaona moto nyumba inaungua. Kwa hiyo jamani, nyumba inaungua, kwa sisi kwa haraka tuwapigie nini fire. Bahati nzuri fire wakati wanajiandaa kuja huku, kwa hiyo ikawa changamoto ya kufanyaje, moto usha enea vumba vote, na kutokana na baridi, kwa maana baridi ilikuwa inapiga, kwa maana baada ya baridi kupiga basi moto ukawa umefanyaje, ukaenea vumba vote. Ila tunashukuru fire wamefika kama hivyo mnavyoona, wamesaidia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kidogo hapo hamna madhara aina yoyote zaidi ya vitu vya ndani tu na hisi havijatoka. Ehe, tumetoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye bidhaa ambaye kwenye frame ambaye vifaa kama vyakula vya kuku, ndio hivyo tulivyotoa sisi tulivyotoa, lakini vitu vya ndani kwa kiufupi havijatoka. Hatujatoa kitanda wala godoro wala nini, ni watu tu wametoka, yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa hana familia kubwa, ni yeye na familia yake wametoka. Basi tuwashukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo mlivyoona.
Kwa jina naitwa Emi Kiula Rajabu, ni diwani wa kata ya Mji Mpya. Pia niwapongeze sana Fire. Fire wamejitahidi, wamekuja kwa wakati na kama ambavyo mmeshuhudia kazi iliyofanyika hapa. Na pia niwapongeze sana jeshi la polisi, nao pia nilivyotoa taarifa wamekuja kwa haraka sana tena kwa wingi, na mmeona kabisa tukio limeenda salama, hakuna vurugu, hakuna vibaka wala nini, kama ambavyo ameeleza mwananchi kwamba vilivyookolewa vimeokolewa, viko salama. Hivyo hizo bidhaa za dukani pale, duka la chakula cha mifugo, lakini vitu vya ndani vyote vimeteketea. Na pia nimeona hata waheshimiwa madiwani wenzangu majirani wamekuja pia kushuhudia na kujaribu kutoa msaada wa aina mbalimbali. Binafsi tu niwashukuruni nyote, ila natoa pole nyingi sana kwa familia ya nyumba hiyo ambayo imeteketea. Haya ni majanga ya kawaida, shetani yuko kazini. Basi tunashukuru kwa sababu watu wametoka salama, na mimi nashukuru wananchi wangu wako salama.
Kwa majina naitwa Steven Kate, ni afisa operation mkoa wa Morogoro. Leo majira ya saa 1 kamili tulipata taarifa ya wito wa tukio la moto kata Mji Mpya, mtaa Mji Mpya. Baada ya hapo tulikuwa tumeondoka kwa haraka hiyo saa 1 kamili na kufika maeneo haya majira ya saa 1 na dakika 5 na kuanza kazi kwa haraka. Baada ya kufika hapa tumekuta moto ni mkubwa, umepamba karibia takriban eneo kubwa ama asilimia 90 ya nyumba yote, na kuanza kuudhibiti usiweze kusambaa kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha kwa suala hilo na kuweza kudhibiti kwa vile vilivyookolewa tumeweza kuviokoa, lakini kwa asilimia kubwa nyumba imeweza kuathirika sana. Tumekuta ni nyumba ya Bwana Salim Mohamed Barashidi ambaye inaungua moto na tumeweza kudhibiti moto wote mpaka sasa hivi moto umeshazimika na kuweza kuto kusababisha madhara kusambaa kwenye maeneo mengine. Maana kama tunavyofahamu nyumba za maeneo yetu, maeneo ya mjini, bila kudhibiti hivyo, na maana moto ungeweza kusambaa kwenye maeneo mengine ya mtaa. Kwa mujibu wa mwenye nyumba mwenyewe Bwana Barashidi anasema nyumba ya chumba vyumba vya nyuma kulikuwa kuna watoto ambao walikuwa wanachezea mshumaa. Baada hapo kwa umedondoka kwenye maeneo ambayo yanaweza yaliweza kuwaka na watoto wale wakashindwa kudhibiti, ina maana moto ule ukaweza kusambaa na kuanza kuunguza maeneo mengine ya nyumba. Kwa hiyo hicho ndio kisababisha ama chanzo kikubwa cha tukio la moto huu.